Kwamba kwenye nchi hii ya Tanzania ukimsikia mtu anamzungumzia vibaya Diamond, ujue kuna kitu, kuna nafasi anaitafuta kwa Diamond. Hakuna mtu anayemzungumzia kwa ubaya Diamond akimaanisha moyoni. Watu wakakumention sana Ustaz kwamba pengine na wewe kuna unachokitafuta kwa Diamond, ndio maana mara kadhaa umekuwa ukimkosoa, sababu Juma Lokole juzi amesema kabisa kwamba hakuna mtu anayeweza kumzungumzia Diamond kwa ubaya akimaanisha.
Sasa maneno anayozungumza huyo mtu unayemsema, da, ningeliambia amezungumza mwanaume fulani eh. Lakini unazungumza mtu ambaye si kama mimi. Yaani unazungumza watu, mtu aliyezungumza si kama mimi. Unajua wale wanakuwa na maneno fulani ya shombo wale, wanaanza kuongea. Yaani wale washindi kwa maneno, wanakuwa na maneno ya shombo wale. Umeona? Kwa hiyo sasa sijui mimi nikizungumza mambo ya Dynamo nazungumza na maanisha tena kutoka ndani ya moyo. Labda kama yeye ndio alikuwa akizungumza yeye, labda kama aliendaga kwa njia kwa staili hiyo, asitegemee watu wote wataenda kwa Dynamo kwa staili hiyo. Umeona?
Yaani kwamba aidha kuna nafasi unaitafuta labda ya kupromote vitu vyako.
Hakuna nafasi nayotaka mimi pale. Hawana nafasi ya kunipa kwanza. Hakuna nafasi nayotaka na hawana nafasi ya kunipa. Umeona? Hawana na hawatakuwa nayo na hawawezi. Umeona? Kwa hiyo mimi nafanya, huwa na support kitu cha ukweli brother. Huwa sizungumzi kujifurahisha ama nini. Huwa nafanya vitu kwa seriously. Na sitegemei na mimi nikimsupport mtu na support hasa. Sitegemei kwamba nilipe kitu. Hapana.
Ostaz Juma anayoyazungumza kwenye mitandao anazungumza kwa ajili ya kuongelea tu uhalisia wa jambo na huna unachokihitaji kama wengi wanavyotarajia kwamba labda unataka upate ubalozi.
Sina. Kwani wao ubalozi wa nini wanaweza kunilipa shilingi ngapi wao? Wao ubalozi wanaweza kunilipa shilingi ngapi? Hebu tuache maisha ya mitandaoni jamani. Tuseme twende na uhalisia ukweli ulivyo. Wao wanaweza kunilipa wao kweli? Hawana uwezo wa kunilipa hata siku moja. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachokizungumza nazungumza kitu kwa uhalisia na uhakika wa mambo. Umeona? Mimi ndio maana siumii na sitababaika mtu kusema ah, huyu anataka kitu fulani, huyo sio amefeli. Sio mimi shangazi, kwa sababu mimi nikiangalia maisha yangu nakula, nalala, napata ninachokipata. Yaani kila ninachokipata nitakapokuwa na hamu na kitu fulani nakipata. Nikihitaji jambo fulani nakipata. Sasa na shida gani hapo? Hivi kuna utofauti gani kwa mtu mwenye pesa nyingi kama Mo alafu na mtu ambaye hana pesa nyingi lakini ana uwezo wa kupata kile anachokitaka? Hakuna utofauti wowote. Hakuna utofauti wowote. Kwa sababu kama kwa mfano Mo akihitaji labda kwa mfano iPhone 15 ataipata. Mimi nikihitaji iPhone 15 nitaipata. Mo akimhitaji mwanamke mzuri atampata. Mimi nikimhitaji mwanamke mzuri nitampata. Mo akihitaji kulala pazuri atalala. Na mimi nikihitaji kulala pazuri nitalala. Mo akihitaji kuvaa nguo brand fulani atavaa. Mimi pia nikihitaji kuvaa nguo brand fulani nitavaa. Kuna utofauti gani?
Hamna tofauti.
Hakuna tofauti. Kwa hiyo mimi ninaamua
Ni huwa unamrekebisha Diamond ndio kumchukii. Maana
simchukii. Mimi akifanya mambo mazuri nitamfurahia. Umeona, akifanya mambo mazuri nitamfurahia. Umeona, mimi simchukii, sichukii yule Mtanzania mwenzangu bwana, nitamchukiaje Mtanzania mwenzangu? Siku tukikutana huko Toronto anazomewa, mimi nitamsaidia huko Toronto kwa kudanganya watu kwamba anaenda mavaa. Sio kama kwa mfano siku moja hapa jujuzi alienda Ufaransa. Umeona, kulikuwa kuna maonyesho fulani ya fashion.
fashion.
Yakaa kwenye sengenge. Unajua sengenge? Ugo. Unajua ugo? Na ongea Kiswahili cha ndani ndio. Ukuta fence. Lakini ule fence ilikuwa kama ina matobo tobo hivi. Kwa hiyo jamaa yuko anadandia ule fence, anaangalia tu hivi. Umeona? Kwa sasa ndio hivyo. Unaweza kukutana naye Toronto huko au wapi Canada huko. Lazima nimuokoe, maana yule akipita mahali za lazima atapigwa mawe. Umeona? Kwa sababu lazima atapigwa mawe kwa sababu ana masifa mingi na watu hawataki, dunia imebadilika. Umeona? Dunia imebadilika. Sio kama juzi kati hapa kaenda kumwomba yule jamaa ni nani yule mcheza mpira yule?
Pogba.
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 Hivyo jua ile kwenda kuona naye jamaa Pogba alikuwa kwenye kichumba chake kama hiki. Na watu wake wanakunywa mvinyo, wanaenjoy, wanakula fruti, wanacheza game, wanaangalia mpira. Sasa jamaa alipojua yuko pale, alisimama nje kama masaa 9.
Kuruhusiwa kuingia ndani Kumuona Pogba masaa 9 kuingia ndani.
Kumwona Pogba.
Umeona? Ndio ile process. Aliyopata nafasi kuingia tu akaanza mapicha, ndio hivyo, ndio kama hivyo jamaa chezi mbana kamera.
Ostaz Juma, huwa unamzungumzia sana Harmonize na huwa unamshabikia sana. Juzi amezindua jambo kubwa sana, kampuni ya beti, na leo tu wewe umeposti video kwenye Instagram ukizungumza kwamba mwanamke wa Harmonize mwenye mafanikio ni Poshqueen. Kwa maana kwamba ndo mwanamke aliyekuwa na Harmonize na Harmonize akafanya uwekezaji wa zaidi ya bilioni 5. Tukuzungumzie kwanza hapa uwekezaji wa Harmonize kwenye beti kwanza, ulikuwa pengine amekuambia kwamba ule uwekezaji ni zaidi ya bilioni 5.
Nafikiri juzi umeona alivyoongea na waandishi wa habari ni juzi. Yeah. Ilikuwa kwake. Tulikuwa tunapiga piga mastori pale na nini. Na mimi mwenyewe tu nikawaza nikaona kama yani kiukweli na kiuhalisia Poshi ni mtu ana nyota yake. Japo watu wengine wanasema yule mwanamke labda hana upepo naye, mbona hayuko kama yule Bi Fatuma, hayuko kama nani yule. Sasa ninasema kwamba Poshi ndio mwanamke ambaye ana nyota na Harmonize, kwa sababu ni mwanamke ambaye tangia amekuwa na Harmonize, Harmonize amefanya uwekezaji wa pesa nyingi sana kwenye hiyo nini inaitwa nini
Beti
hiyo betting, bukua mamilioni, hiyo bukua mamilioni, hii hapa bukua mamilioni. Huu ni mradi wa Harmonize mwenyewe peke yake. Peke yake ni mradi wa Harmonize. Umeona? Hapa watu wanapata mapikipiki, watu wanapata ma TV, watu wanapata maguta yale, watu wanapata pesa keshi. Umeona eh? Harmonize. Kwa amewekeza mradi huu akiwa na Poshi. Sasa nikawaza kwamba ni wanawake gani ambao wamewahi kuwa na Harmonize. Harmonize akawekeza mradi mwingine tofauti na kuimba, uimbaji wa tofauti na hiyo Konde Gang. Hakuna. Wale wanaitwa kamfilisi. Wale ni kamfilisi, kazi yao ni kuvuta tu. Kwa Poshi pia inaonekana mwanamke msomi, mwanamke ambaye nafikiri anamtakia mazuri tu Harmonize. Anamtakia mazuri.
hayupo kwa ajili ya kuchuma.
Hayupo kwa ajili ya kuchuma. Poshi yule anajiweza, yuko vizuri yule kwa kwanza kwao kule kwa yeye mwenyewe kwao maisha poa. Umeona juzi alikuwa ameenda Ufaransa kwenda kufanya shopping Ufaransa. Harmonize ndo alimpeleka, akamwambia twende dadi. Sasa hapana, mimi na mambo mengi. Ndio Harmonize alikuwa ana jambo la kufungua mradi. Kwa hiyo alikuwa aende naye Paris, lakini akampa pake kafanya shopping. Umeona? Bibi kaenda Paris, kala good time, ka enjoy, lakini ana kikamera, Harmonize anamwangalia tu kwenye simu, ana ile CCTV ya kamera ambayo kwa ni kamera. Kwa kila anapoenda Poshi anaonekana. Harmonize yuko kisasa sana. Wale wazungu wakiona lile uno la Poshi, kata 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 kata.
Anaogopa
Wote watu wa macho anamwambia oi oi.
anaongea kwenye kamera.
Anamkolea Poshi anashtuka, anaenda zake. Kwa hiyo Poshi amekula good time sana. Alikuwa ameenda Paris, amefanya shopping, umeona eh? Kwa hiyo kila mtu anapewa good time anavyopaswa kupewa na Harmonize. Kama yule alipewa gari ya milioni 100 Range, huyu amepewa pesa kwenda kufanya shopping na mamilioni ya kwenda kufanya shopping Paris si mchezo. Umeona? Kufanya shopping Paris si mchezo. Lakini wakati mwingine nafikiri wataenda pamoja. Maana Hamu mwenyewe anasema nataka tutaenda pamoja mara nyingine.
Zake wana postiwa na kina Chris Brown, wanaenda huko Ufaransa na nini. Umekaa ukazungumza naye na kuona mipango yake ipoje, labda pengine anaweza akawa na jambo naye kubwa kuliko hayo ambayo amefanywa na wengine.
Harmonize na mambo makubwa zaidi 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 na hayo. Umeona? Kwanza uliponiambia kwamba kupostiwa na Chris Brown, wewe ungesema unaposema kwamba amepostiwa na wasanii, kuna nyimbo inatoka si muda mrefu ya Harmonize.
Umeona? Kuna wimbo unatoka wa Harmonize. Umeona? Inaitwa Sherehe. Kuna nyimbo inaitwa Sherehe.
Re.
Sherehe. Kuna wimbo wa Harmonize unaitwa Sherehe. Sasa huo wataucheza mastaa wote wa Marekani. Chris Brown ataucheza zaidi ya mara 10. Drake ataucheza. Wakina yaani mastaa wote unawajua Marekani wataucheza wimbo. Kuna wimbo unakuja unaitwa Sherehe. Kwa Harmonize ana mipango mingi sana, ni msanii ambaye kusema kweli kapambana sana kusema kweli. Wallahi ukiona mipango yake na hatua aliyofikia utajua dogo amepambana. Kwa kweli anastahili kupewa maua yake. Umeona? Kapambana sana bro. Yaani kapambana sana kuyatengeneza maisha yake, kapambania maisha yake. Ukisikia mtu anapambania maisha yake ndio vile. Kijana hutakiwi kukata tamaa. Yaani Harmonize anatakiwa aigwe na watu wengi sana. Aigwe na watu wengi sana. Kutokukata tamaa katika maisha. Na haitakiwi kukata tamaa, pambana sana. Yaani ukishajiwekea malengo, mimi katika maisha yangu lazima nitamiliki kitu fulani, kitu fulani. Kama kwa mfano mimi, maisha yangu, katika maisha yangu nimejiwekea lazima nitamiliki timu yangu ya mpira. Mimi mwenyewe mimi Ostaz Juma Msoma. Lazima nitafanya uwekezaji mkubwa katika timu ya Simba. Simba Sports Club.
Simba Sports Club.
Lazima nitakuwa mwekezaji mkubwa pale Simba. Mimi lazima nitamiliki vitu vikubwa sana ambavyo nikivitaja itakuwa ni mambo mengi sana. Itakuwa gumzo. Trump sana ana ndege. Trump sana ndege. Davido sana ndege. Davido ni binadamu si binadamu?
Binadamu.
Davido ana macho mawili, hana macho mawili?
Ana macho.
Mimi ni binadamu si binadamu?
Binadamu.
Na macho mawili sina macho mawili. Kitu gani kinishinda kununua ndege jana? Hizo ndo ndoto zangu. Kwa lazima nitapambana, nitafikia huko. Yaani lazima mimi sio kama Dynamo, sisemi vitu vya hewa vya kwenda kukodi helicopter huko, inakuja na paki pale, alafu mwisho wa siku si inapotelea wapi? Maana sema ametapeliwa. Wewe utapeliwa kununua ununuzi wa ndege utapeliwe. Ununuzi wa ndege huwezi kwenda kununua kama unavyonunua nyanya. Umeona? Huwezi kwenda kununua ndege kama unaenda kununua nyanya. Lazima ni process, wanasheria na nini, si ndio? Ile mikataba tu kwa tushapostiwa. Maana huyo jamaa huwa ana nyege kwenye vidole. Ana nini? Ana nini? Anawashwa kwenye vidole. Yaani huwa anataka ile kuposti. Ile mikataba ndio lazima tungepostiwa. Ile process za mwanzo mwanzo tushaona. Kwa hiyo kutudanganya nimetapeliwa.
Ostaz Juma la Musoma, tumezungumza mengi sana ndugu yangu, tumalizie hapa. Huwa inakukata au huwa unaichukuliaje ukiona zile kauli kwenye mtandao wako wa Instagram, watu wanasema yani wewe umetoka kuwa meneja wa wasanii, sasa hivi umekuwa mwongeaji wa Harmonize, umekuwa unaongelea wasanii. Najua unasoma sana comment na unakutana nazo.
Ha, wanasemaga hivyo? Wanasemaga hivyo?
Yaani kwamba umetoka kumiliki wewe kuwasimamia wewe wasanii, umekuwa mwongeaji wa wasanii.
Yaani wao wanasema hivyo?
Ndio.
Watu gani wanasema hivyo?
Mashabiki.
Basi leo umenichekesha. Kumbe wanasema hivyo? Ah, basi bana, acha waseme bana. Mimi kwa sijaona wanavyosema. Acha waseme bana. Acha waseme au ndio wazuie. Eti.
Wewe unaichukuliaje hadi ukisikia wanasema kauli hizi?
Sasa niichukue nipeleke wapi? Mimi siwezi kuchukua kauli ya mtu nikaipeleka popote. Unaiacha pale pale iliposema basi. Kwa hiyo siwezi kuchukua kauli ya mtu kwamba amesema kauli hii kutoka kwenye umeneja nimekuwa msemaji. Kwani wakati ni meneja nilikuwa sisemi? Eti. Wakati mimi ni meneja nilikuwa siongei?
Au hawajawa karibu na mitandao kipindi hicho?
Nataka kuuliza kwa sababu kama mtu unaposema kwamba kutoka kwenye umeneja leo umekuwa msemaji, na maana ni kama mtu ulikuwa bubu, ulikuwa usemi, sasa umeanza kusema sasa hivi ndio umeanza kuongea. Mimi muda wote toka nimezaliwa kufikisha kuanza kuongea, nasema miaka yote nasema naongea. Kwa hiyo hamna kitu ambacho sijawahi labda wao ndio wameanza kuniona nasema sasa hivi. Lakini mimi nasema miaka yote nasema alhamdulillah. Mpaka nitakapokata kauli ndio sitaweza kusema tena. Lakini kusema nasema sana, sana zaidi ya sana.
Ostaz, mimi nikushukuru kwa muda wako ndugu yangu. Sensema ndugu zako wawili wa Rayvanny.
Wasanii bora Harmonize na Rayvanny ni wasanii ambao wanafanya vizuri na ndio wasanii wanaopigania Bongo Flava isimame sawa, na ndio wasanii ambao wanaotegemewa East Africa na Africa baada ya Burna Boy. Wanasensema tu wao. Kuna jiwe linakuja bwana la sherehe. Harmonize ni hatari. Harmonize ni noma bro sana. Msalimie sana Carrymastory, mwambie nampenda sana. Mwambie nampenda sana. Nifikishie salamu zangu kwa Carrymastory.
Zimefika.
Mwambie bwana Ostaz Juma anakupenda sana. Mwambie tu hiyo anakupenda.
Nakushukuru bro.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.